Wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia katika siku yao Simba Day kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa sababu, miongoni mwa wale waliong'ara sana na kuwafanya Gor Mahia wawe na wakati mgumu ni pamoja na kiungo wao mpya kutoka Guinea, ni Naby Camara, mgongoni jezi nambari 30. Katika mechi hii dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, baada ya utambulisho wake uliozua shangwe uwanjani ambako kulijaa mashabiki takriban 60,000 wa wekundu wa Msimbazi Simba, alionyesha kiwango bora sana. Kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids, kwenye kucheza kwake kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba ni baada ya golikipa kuna walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini kwenye kucheza ilionekana Simba inacheza kama 4-4-2. Hawa wanne wakicheza ile inaitwa diamond shape. Yes, kwa maana kwamba wana mpangilio wao si ule wa tunasema 4-4-2 flat kwamba viungo wanne wanajipanga katika mstari mmoja, la hasha, walijipanga katika umbile la kisu, umbile la almasi. Sasa yeye Naby Camara alikuwa ni miongoni mwa viungo katika kikosi kilichoanza. Yeye alionekana akiwa pamoja na Abdurazak Hamza, lakini baadaye kwenye kipindi cha pili Abdurazak Hamza alidrop na kwenda kuwa miongoni mwa walinzi wa kati akiungana na Rushine De Reuck, huku Chamou Karaboue alikuwa akicheza kama beki wa kati akitoka na badala yake kuingia Yusuf Kagoma, na hivyo Naby akawa anacheza na Yusuf Kagoma. Katika kucheza kwake muda wote kuanzia dakika ya kwanza akiwa uwanjani, Naby Camara alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa kivutio kwa mashabiki waliofurika uwanjani kwenye uwanja wa Mkapa. Ni kwa namna alivyokuwa akipokea mipira, namna alivyokuwa akipiga chenga, akitoa pasi na mikimbio yake kwa ujumla. Kwa lugha nyingine, licha ya kutekeleza majukumu yake kama kiungo wa ukabaji, lakini wanapokwenda kushambulia yeye ndio alikuwa box to box akiwaacha nyuma. Awali akimwacha Abdurazak Hamza, lakini baadaye akimwacha Yusuf Kagoma wakati wanapokwenda kushambulia, akienda anaungana na viungo wa ushambuliaji. Alikuwapo Neo Maema, alikuwapo Kibu Dennis Prosper, alikuwapo Jean Charles Ahoua na mshambuliaji wao kinara alianza Jonathan Sowah ambaye alikuja kutoka baadaye akaingia Steven Desse Mukwala, akaingia Selemani Mwalimu. Lakini kwa ujumla Naby katika kutekeleza majukumu yake kwa kiasi kikubwa ilikuwa yeye ni miongoni mwa wale waliovutia sana. Mara nyingi alipopata mpira aliibua shangwe. Shangwe ni kwa sababu ya namna alivyokuwa akipokea mipira kwa madoido, kupiga chenga panapostahili na kutoa pasi zinazofika. Kwenye kuzuia pia alikuwa akitekeleza wajibu wake huo. Naby Camara guu lake yenye nguvu zaidi la kushoto. Huyu ndio kwanza na miaka 23, lakini amejaliwa mwili mzuri wa mapambano, na hii ndio sababu katika eneo la kati wakati Simba inapata ushindi huu wa mabao 2-0, miongoni mwa waliochangia ni pamoja na eneo la kiungo la Simba ambalo kwa kiasi kikubwa kwenye dakika 90 za mchezo lilikuwa likitawala zaidi, na miongoni mwa waliokuwa kitawala ni pamoja na huyu Naby Camara akiwafanya viungo wa Gor Mahia. Hapa tunazungumzia Enoch Morrison, lakini sio peke yake, pamoja na Brighton Onyona ni kati ya wale ambao walikuwa na wakati mgumu katika kulitawala eneo la kati alikokuwa huyu mchezaji nambari 30 mgongoni Naby Camara akishirikiana na Abdurazak Hamza aliyefunga bao la utangulizi kwa mpira wa free kick uliopigwa na Jean Charles Ahoua mwanzoni mwa mchezo, lakini pia akishirikiana na Yusuf Kagoma katika kipindi cha pili. Wote performance kwa Naby Camara. Hakika ameanza na mguu mzuri na bila shaka akiendeleza kiwango hiki ni dhahiri kwamba atakuwa na nafasi kubwa ya kumshawishi kocha Fadlu Davids kuwa anamwanzisha katika mfumo wake wa kucheza kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu tu ya namna alivyokuwa pia mpambanaji pindi timu inapopoteza mpira. Ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu wa 2025-26 wanakwenda kupigania mataji yote makubwa na hasa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo, taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo pia hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo, na misimu yote hiyo mataji hayo mawili makubwa katika mpira wa miguu nchini yakiangukia au yakitwaliwa na watani zao wa jadi Yanga. Lakini vile vile Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ambako malengo yao ni kufika mbali zaidi, wakianza katika mechi za raundi ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi watakaocheza dhidi ya Gaborone United, mechi ya kwanza kule nchini Botswana na nyingine jijini Dar es Salaam. Je, kote huko Naby atamshawishi kocha Fadlu Davids ili awe miongoni mwa wachezaji watakaoanza mara kwa mara kwa ajili ya kutimiza mipango kazi ya kocha huyo na klabu yao kwa ujumla? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini pamoja na mazuri aliyoonyesha katika mechi dhidi ya Gor Mahia, Zipo changamoto ambazo bila shaka atapaswa kuzifanyia kazi. Moja ni kuacha kucheza na jukwaa. Yes, kuna baadhi ya nyakati Naby alikuwa kwenye kiwango bora sana kwa sababu alikuwa akishangiliwa sana. Matokeo yake kuna wakati katika kuenjoy moments hizo za yeye kuwa kwenye kiwango bora akajikuta kuna baadhi ya matukio unaona kana kwamba anafanya kwa ajili ya kuwa please, kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki, jambo ambalo anapaswa kuwa makini, badala yake azingatie maelekezo ya kocha Fadlu Davids. Ingawa mpira wa miguu ni pamoja na sanaa ile aliyoionyesha akivutia, lakini ili awe na manufaa zaidi kwa timu yake mpya, waajiri wake wapya, akiwa amewahi kuzichezea timu kama Al-Wadi katika ligi daraja la pili kule nchini Qatar, akiwahi kupita katika klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Naby Camara kipaji chake hiki akidumishe vyema ndani ya Simba kwa kuhakikisha namba moja anatekeleza mipango ya makocha wake na hasa Fadlu Davids. Vinginevyo alikuwa kwenye kiwango bora. Lakini la pili, hasa katika kipindi cha pili alikuwa exposed yeye na walinzi wa upande wa kushoto. Hapa tunazungumzia Anthony Mligo ambaye alikuwa anaonyesha kiwango kizuri hasa timu inapokwenda kushambulia, lakini katika kipindi cha pili pengine kocha Charles Akonnor, nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana, hivi sasa akiifundisha Gor Mahia na benchi lake la ufundi, bila shaka waligundua kwamba Anthony Mligo ni mzuri sana na hutumiwa na Simba katika kupandisha mashambulizi. Kwa sababu hiyo, katika kipindi cha pili Gor Mahia miongoni mwa mabadiliko aliyofanya ni pamoja kuwaingiza viungo wa ushambuliaji wenye kasi kama Lewis Bandi, lakini aliingia fundi huyu ni Austin Odhiambo aka Rolls Royce. Wakati wanashambulia Gor Mahia wakiwa pia na Onyango aliingia pia katika kipindi cha pili, walikuwa wakishambulia zaidi upande ule wa kushoto ambako ndiko alikokuwa akipatikana Mligo. Wakati Mligo akiwa hayupo kwenye eneo lake akitekeleza jukumu la kwenda kushambulia, matarajio ni kuona kiungo mojawapo ukabaji akienda kutoa nafasi ya Mligo ama beki mojawapo wakati anaenda kutoa nafasi ya Mligo. Mabeki wakati alikuwa ni Rushine, alikuwa akicheza upande wa kulia. Mabeki wakati katika kipindi cha pili alikuwa ni Abdurazak Hamza, lakini viungo alikuwa hapo yeye Naby Camara na Yusuf Kagoma. Upande ule wa kushoto mara nyingi yeye ndo alikuwa anaonekana kana kwamba ana wajibu wa kwenda kusaidia mahala alipotoka Mligo. Sasa hili lazima yeye na wenzake hawa waliotoka kuwataja katika eneo la kushoto, ndio kati kushoto, beki wa kati kushoto na beki wa kushoto, wote kwa pamoja bila kujali majina, lakini wanapaswa kushirikiana vyema kuhakikisha hatari hazielekezwi zaidi eneo lao, kwa sababu ndilo eneo ambalo Gor Mahia katika kipindi cha pili walilitumia mara kadhaa katika kujenga mashambulizi, ingawa hakuna bao walifunga. Na kama nafasi mojawapo ilipatikana katika kipindi cha pili, unaweza ukaizungumzia ni pamoja na zile mbili ambazo ziliwakuta Odhiambo na nyingine ilimkuta Lewis Bandi. Hili bila shaka anapaswa kulifanyia kazi kwa sababu kwa ujumla alicheza vizuri sana Naby Camara. Changamoto nyingine kwake ni kudumisha kile alichokionyesha katika siku ya Simba, kiwango bora alichokionyesha akidumishe pia pindi mechi rasmi za msimu wa 2025-26 kuanzia Septemba 16 atakapocheza dhidi ya watani za wajadi Yanga. Akipata nafasi basi adumishe. Lakini pia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika unatoka kuelezea ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine mbalimbali. Maana ligi ama michuano rasmi bado haijaanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanapigania mataji yake. Simba Day iwe chanzo cha Naby Camara kuendeleza kipaji chake na kuwathibitishia Simba kwamba hawakukosea kumpatia nafasi mchezaji huyu wa kimataifa wa Guinea, na asirejee kile ambacho baadhi ya nyota waliopita Simba walionyesha kiwango bora sana katika siku ya Simba, Simba Day, lakini kwenye ligi, kwenye michuano rasmi hawakurudia kile walichokionyesha siku ya Simba, na matokeo yake mwisho wa msimu walijikuta wakiachwa. Mmoja wapo ni pamoja na Mavambo. Mavambo alianza vyema katika siku ya Simba, lakini kwa ujumla kwenye msimu mzima hakufanya kile ambacho alionyesha katika siku ya Simba kwa kukirudia rudia mara kwa mara, kukiendeleza. Matokeo yake hivi sasa hayumo katika orodha ya wachezaji wa Simba kwa msimu 2025-2026. Lakini kwa Naby Camara akizingatia hili, akiendeleza kile alichokionyesha, maana klabu kama Simba zenye malengo makubwa huwa zinahitaji wachezaji wao kuonyesha kiwango bora karibu katika kila mechi. Kwa sababu hiyo, Naby Camara lazima ajipange. Kila alichokionyesha dhidi ya Gor Mahia, wekundu wa Msimbazi Simba wanakihitaji katika kila michuano wanayokwenda kushiriki. Faida yake ni kwamba anaweza kucheza kama kiungo pale kati, kama kiungo ukabaji, anaweza kucheza kama kiungo ushambuliaji, anaweza kucheza kama beki tatu. Kiwango alichokionyesha cha juu katika michuano ya AFCON chini ya miaka 20, akicheza kama beki tatu Ndicho ambacho kinamfanya Naby Camara ajiongezee wigo wa kupata nafasi zaidi ya kucheza, kwa sababu anaweza kutumika katika maeneo mengi. Swali kwake ni kudumisha hiki alichoanza nacho katika mechi dhidi ya Gor Mahia. What a performance Naby Camara. Je, nini kitakachotokea kwake katika msimu ujao 2025-26? Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.